Ni supu ya wananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa. Ikumbuke jana ilikuwa ni siku yao ya kutangazwa kukabidhiwa kombe la ligi kuu ya NBC, na leo ilikuwa ni siku ya kunywa supu, supu ya kibingwa, na hatimaye wakati umefika. Supu tayari imeshaletwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini sio supu tu, ni maji, chapati, kila kitu kimeshafika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wana enjoy supu na tayari kwa kulianza paredi lao la ubingwa. Kama ambavyo unashuhudia kila kitu kiko sawa hapa mezani. Watu wako sawa kabisa na Mbogo MC yuko hapa naye yuko hapa Mbogo MC, mzee wa humu tu naye yuko hapa kwa shwari.
Shwari kabisa kaka, kwema.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Naona mapema tu.
Mapema sana tunafanya jambo hapa.
Hamna unyonge.
Hamna unyonge kabisa yani.
Sema wananchi mna balaa.
Ya, nimeandaa vitu vya pilipili hapa nini inabidi uje kuchukua hapa.
Ni humu tu.
Humu tu.
Supu imenona.
Imenona. Supu ya kibabe, chapati za kutosha, mamikate hapa.
Na chapati chapati nini?
Kuna yani sio mchezo, tusiponenepa hapa.
Hawa ni wananchi ambao wako hapa wakiwa wanaendelea na zoezi la kunywa supu kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa. Kama unavyoona mikate iko hapa. Kila kitu kiko sawa kabisa. Unachukua supu yako pale, mambo mazuri. Chapati ziko hapa unazipata. Unachukua supu, chapati unaipata. Unaenda kuenjoy kabisa. Hawa ni wananchi bwana ambao hawana dogo. Na wananchi tayari wameshaanza kuitika. Watu wameshaanza kuchukua supu. Watu washaanza kuchukua supu tayari kabisa kwenda kuenjoy. Kama ambavyo unaona wananchi wanachukua supu hapa kwenda kuenjoy hapa hapa Benjamin Mkapa. Na baada ya kunywa hii supu basi msafara utaanza, nikimaanisha parede la ubingwa litaanza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea Jangwani. Wananchi wameshaitika, watu wanachukua supu, wanachukua chapati, maji yapo na wanakwenda kuenjoy kama ambavyo unaona watu wako hapa wakiwa wanapata supu, Tunataka tumpate mmoja hapa ambaye naye yuko hapa akiwa anapata supu. Naam, kama ambavyo unawatazama ni wananchi hawa ambao wako hapa wakiwa wanaendelea kuchukua supu ya kibingwa. Baada ya kupata ubingwa jana wamekabidhiwa kombe. Leo ni siku ambayo wananchi wamekuja kupata supu yao. Na kama kawaida watu wanaendelea, watu wakiwa wanachukua supu ya kibingwa, pilipili nini, watu wanashangwe kweli kweli. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Wananchi hamna dogo?
Ya, tuna dogo kwa ile tu.
Mmewakaribisha?
Tumewakaribisha wote, ila wametukimbia.
Mbona hawaonekani sasa?
Wamekimbia, hatuwaoni sasa tunafanyaje?
Nyinyi wachoyo bwana.
Ah, si wachoyo, si tumewakaribisha, tumewambia karibuni.
Au supu imebana inatosha kwenu tu.
Hapana, supu ipo nyingi. Hebu angalia foleni ile kule, foleni huku, watamaliza?
Ya bwana.
Hawezi kumaliza kwa hilo.
Bwana, au supu ipo kidogo.
Hapana, ipo nyingi sana. Na tunawaambia kama wapo waendelee kuja.
Wao wanaweza?
Waweze wapi? Waweze wapi?
Kununua ving'ombe viwili vitatu na kuangusha kama hivyo.
Hawawezi, hawawezi. Wangeweza walishafanya. Wangeweza walishafanya, wangefanya.
Kwa wananchi ni kawaida.
Kawaida sana yani, sio mara ya kwanza yeye.
Kwa unaenda kuenjoy nini sasa?
Naenda kuenjoy na la kila kitu, na hakuna kitu kikubwa nachowashauri mashabiki na wanachama wote wa Yanga, lazima uwe mwanachama.
Sio supu tu, chapati, maji. Kwa hiyo kushabikia Yanga ni raha.
Raha sana sana, sio supu tu, burudani, burudani unaiona.
Bwana. Kwa sababu ya supu tu hii. Bwana, wanasema wananchi watu gani? Yani wewe huwezi kunywa supu yako nyumbani mpaka uje hapa.
Yani hii mfano hai, mimi na wewe tusingejuana. Hilo la kwanza. La pili, niko hapa nitakutana na watu wengi tofauti nikiwa na shangilia tu. Kwa hiyo shida sio supu, supu hii tunao uwezo wa kununua, lakini shida ni kukutana kama hivi tumejumuika pamoja sasa.
Kwa shida sio supu ya bure. Bwana. Wanasema wananchi hela hamna mpaka unafuata supu ya bure.
Wapi tungekuwa tuna hela, kadi kulipia shilingi ngapi?
Wewe kadi unayo?
Ninayo. Ala, nitakuwaje? Mimi mwananchi nalipia kadi, nanunua jezi, nakata tiketi na kuja uwanjani. Kwa nini sije kukutana na wananchi wenzangu?
Bwana, kila la heri, ka enjoy.
Inshallah.
Bwana, huyu ni mwananchi ambaye hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuja hapa kwa ajili ya ku enjoy supu hii ambayo watu wanaendelea kuichukua hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia, watu bado wanaendelea kuchukua supu. Ni mwendo wa supu tu kama ambavyo unaona. Wananchi wana enjoy, wananchi wanakula maisha baada ya kupata ubingwa wao jana. Leo wanakula supu, supu yao kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sisi tunataka tuzungumze nao hapa, watuambie wao wanajisikiaje baada ya Ya kufika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kupata supu hii, na wao wenyewe wataanza parede hapa la kibingwa kuelekea kule Jangwani, makao makuu ya wananchi. Parede hilo litaambatana na kombe lao la wananchi ambao wamekabidhiwa jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa hapa ambapo ukiachilia mbali kukabidhiwa kombe, waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya kikosi cha Tabora United. Dada, mambo vipi?
Baba, mimi kuongea siwezi.
Naona una enjoy kweli kweli kidogo tu bwana.
Supu.
Au ufurahi kupata supu?
Wewe utakufurahi ndugu yangu. Kwa mchezo nini?
Kwa sio mchezo.
Bala tupu.
Majirani mmewalika?
Aliko na nani?
Si nyinyi mwalike?
Dadeki. Wakachinja nguruwe wao.
Wafanyeje? Bana, huyu ni mwananchi ambaye yuko hapa naye alikuja kuchukua supu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona shamla shamla zinazidi kuendelea, watu wanazidi kuenjoy kupokea supu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na watu ni wengi kweli kweli.